Wajitahidi sana wanawake wa JAI, Mungu aendelee kuwazidishia, Mungu aendelee kuwarehemu. Kwa kweli wanawake wa JAI nimewapenda.
Jumla ya chupa 60 za damu zimepatikana katika uchangiaji wa damu uliofanyika katika viwanja vya msikiti wa Nuru Sinza, Palestina, katika manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Taasisi ya Jamiatul Akhlaq Islam JAI ikishirikiana na ofisi ya mganga mkuu wa manispaa ya Ubungo imefanya zoezi la kuchangia damu katika viwanja vya msikiti mkuu wa Sinza Palestina, Masjid Nuru, kwa lengo la kuwasaidia wagonjwa waliolazwa katika hospitali ambao hawana ndugu jamaa wa kuwasaidia. Wakizungumza na KHD Online TV, Nalimi Machano, mratibu wa damu salama manispaa ya Ubungo, pamoja na Hussein Omari, katibu wa afya hospitali ya Sinza, wanaelezea furaha yao kwa taasisi ya JAI kuamua kufanya zoezi hilo la uchangiaji wa damu pamoja na kutoa wito kwa jamii.
Kwa niaba ya mkurugenzi na mkuu wa wilaya wa manispaa ya Ubungo, naomba utoe shukrani zetu kwa taasisi ya JAI. Kwa kweli mlichokifanya ni sadaka, yaani najua na Mwenyezi Mungu ameona. Leo kwa kweli hata sisi tunaondoka moyo wetu ina amani, tunaamini wananchi na Watanzania kwa kweli huduma stahiki ya damu sasa tumepata na upungufu umeondoka. Kwa manispaa ya Ubungo tunatakiwa tukusanye chupa 311 kwa mwezi, na mpaka sasa hivi naona hali yetu ni nzuri. Kwa siku ya leo nahisi tunaweza tukapata chupa 100 inshallah Mungu, mpaka zoezi naisha. Kwa kweli tunajua tutatoka tuko vizuri. Kwa wananchi, mimi naendelea kuwahimiza tujitokeze kuchangia damu. Kwa cha kwanza damu ni sadaka, na pili kuwasaidia wahitaji na ambao wahitaji wa damu, hasa wagonjwa, mama wajawazito, wahitaji wale wenye magonjwa makubwa ya kansa, pia hata watoto wadogo, pia na wahanga wa ajali ni wahitaji kubwa wa damu. Sasa na hatuna kiwanda cha damu wala hakuna sehemu damu inapouzwa, ni sisi wenyewe kusaidiana ili kuokoa maisha ya wenzetu.
Kuna taasisi nyingi, ila nawaziomba tu na zenyewe ziige mfano wa JAI, ziweze kuhamasisha wale wanaohudumia katika hizo taasisi waweze kuwachangia, waweze kuhamasisha na wananchi kwa ujumla ili waweze kuchangia damu, sio tu damu na vifaa vingine ambavyo vinahitajika katika hospitali zetu, ikiwemo kuchangia vitanda, mahitaji mbalimbali ya wagonjwa, magodoro, mavazi na kadhalika. Tunaomba sana wenyewe waige mfano wa JAI, kwani JAI wameguswa na wameona umuhimu wa kuweza kuwasaidia wananchi, likiwemo swala kubwa la kuchangia damu. Kwa kweli damu ni mahitaji inahitajika kwa kiwango kikubwa sana katika hospitali yetu. Hivyo tunaomba taasisi zingine ziweze kuiga mfano wa JAI, waje wachangie damu ili tuweze kuokoa maisha ya wananchi wetu. Mwito ambao tunatoa kwa wananchi ni tunaomba wachangie damu ili waweze kuokoa maisha ya wengine, kama kauli mbiu inavyosema, kuchangia damu uokoe maisha. Kwamba sisi kwa Sinza tuna mahitaji makubwa ya damu, kama ulivyoona kwa mwezi tunatumia chupa 161. Kwa hiyo tunaomba wananchi wajitokeze kwa wingi waje wachangie damu katika zoezi hili kubwa ambayo taasisi ya JAI wameweza kuliona umuhimu wake, umuhimu wa kuokoa maisha na umuhimu wa damu katika kuwahudumia wagonjwa wetu. Kwa hiyo tunaomba wananchi wajitokeze kwa wingi katika wiki ya JAI tuweze kuchangia damu ili tuweze kuokoa maisha ya wagonjwa wetu na hasa wale ambao wanahitaji damu.
Nao baadhi ya wachangiaji damu wakapata nafasi ya kuelezea kuhusiana na uchangiaji wa damu kama hapa wanavyosema.
Nimependa kuja kuchangia damu ili kusaidia ndugu zetu. Mimi nilikuwa natoa wito tu tuje tuchangie damu ili tuokoe maisha ya ndugu zetu. Nawaambia kwamba waendelee hivi hivi kuhamasisha watu ili tuje kutoa damu.
Tumekuja kuchangia damu kwa sababu ni mkakati ambao serikali inatuhimiza wananchi kujitolea damu kwa sababu ya kuwasaidia wenzetu ambao wenye matatizo, na ukizingatia sisi wenyewe pia ni wagonjwa watarajiwa. Kwa hiyo tunatekeleza jukumu hili kwa sababu ya kuwasaidia wenzetu ambao sasa hivi wako kwenye matatizo. Wito wangu kwa wale ambao hawajaweza kufanya jambo hili, na washauri kwamba wajitokeze kwa ajili ya kujitolea kuchangia damu kwa ajili ya kuwanusuru wagonjwa wakiwemo wajawazito na wagonjwa wengine wa ajali tofauti tofauti.
Nimekuja kuchangia damu kwa sababu matatizo yapo kwa kila binadamu. Leo mwingine, kesho mwingine, kesho kutwa mimi hapa. Kwa hiyo nimekuja kuchangia ili hata baadaye nikipata matatizo mimi niweze kusaidiwa na wenzangu vile vile.
Unaambiwaje wale ambao hawataki kuchangia damu na hawajui umuhimu wa kuchangia damu?
Na washauri wasione kwa sababu waumi, basi na washauri nao waje kuchangia damu, kwa sababu yani kuchangia damu hata baadaye mwenyewe atakuwa msaada wako vile vile.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi damu huwa nachangia mara kwa mara. Mara mwisho nilichangia tarehe 8 mwezi wa 3, ile siku ya wanawake duniani. Nichangia, kwa hiyo nimezoea, huwa nachangia mara kwa mara. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nikipima nakuta damu yangu iko vizuri. Kwa hiyo na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, nabidi niwachangie wenzangu pia damu yangu iwe sadaka kwao. Naitoa damu yangu kama sadaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alivyonijalia, kwa sababu wengi wamepima hapa, unakuta mtu ana 12, unakuta mtu ana pressure, unamkuta mtu ana vile. Lakini mimi kama nimepima hapa, nimeambiwa nina damu iliyozidi na naruhusiwa kutoa, yani nina vigezo vya kutoa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Wito wangu kwamba wachangie damu, manake damu tunavochangia inaenda kumsaidia mtu mwingine. Unakuta mtu saa nyingine amezidiwa, hana uwezo, mwingine hana ndugu nini. Kwa hiyo damu yako ile Mwenyezi Mungu aliyokupa kama iko salama inaenda kumsaidia mtu mwingine. Ni jambo la kujivunia sana. Na ninawaambia ukitoa damu, damu inaongezeka, kwa sababu kama mimi mara mwisho nimetoa damu mwezi wa 3, hivyo nakwambia tarehe 8 mwezi wa 3. Lakini leo nimepima nimekuta na siku ile nilipima ilikuwa na damu 16. Leo nimepima na 14. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Unaambiaje JAI walioandaa jambo hili?
Hili jambo ni zuri kwa sababu damu ndio inaosaidia watu. Binadamu tunaishi kwa damu na maji. Kwa hiyo hichi kitu wanachokifanya ni kizuri. Natoa wito watu wasikimbie kuchangia damu. Kuchangia damu ni kitu cha kawaida kabisa.
Mlenzi Hamisi Mlenzi ni naibu katibu JAI Sinza, anaelezea nia na madhumuni ya JAI katika kuwakusanya watu na kutoa huduma kwa jamii kama hapa anavyosema.
Nia madhumuni ya JAI ni kwamba ni wakusanya watu pamoja kwa ajili ya kutoa huduma kwa wagonjwa wasiokuwa na ndugu bila kujali kabila, dini wala jinsia. Sawa. Alhamdulillah, JAI kazi hiyo inaiweza, na bahati nzuri si hayo, inafanikisha mambo mengi sana, mbali na kuhudumia wagonjwa majumbani, wazee majumbani, walemavu, hisia zote, hata kudiriki sawa, kujali na kudili na wafungwa magerezani, mpaka kufikia kuwatolea, kuwalipia faini. Hii ni faida kubwa sana ambayo tunazipata kwa JAI. Sawa, tukija upande mwingine, JAI tunafaidika kwa zoezi la kuhamasisha kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha. Changia damu, okoa maisha. Sawa, kuokoa maisha ya watoto zetu, wakina mama wajawazito, sawa, wagonjwa, walemavu, wasiokuwa na ndugu, hali kadhalika na ajali za mabarabarani, zote hizo zinahitajika damu. Kwa kuwa hamna kiwanda cha damu, damu tunaipata kutoka kwa waumini. Kwa hiyo tunahamasisha, tunakuhamasisha zaidi sana watu waje wajitolee damu. Nashukuru sana JAI kwa ile wako front line.
Kauli mbiu ya uchangiaji wa damu inayosema toa sadaka yako kwa kuchangia damu ili wahurumie wagonjwa. Mpango wa Taifa wa Damu Salama, huruma na huduma kwa wagonjwa ni jukumu letu sote. Changia damu, okoa maisha. Kutoka katika viwanja vya Masjidi Nuru Sinza, Palestina, manispaa ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam, Mwarabu Madi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.